Tobo ile kalamchele, kanzu, fimbo, babu fulani hivi wa Kiswahili, babu wa Nyamirambo, babu fulani hivi wa Buyenzi.
Na
Tupo mjini Kigali, nchini Rwanda. Katika pitapita kwenye mtandao kama kawaida, tumekutana na kijana mmoja ambaye kwenye mtandao anafanya vizuri nchini Rwanda. Ni Mr. Momo. Nafikiri anaweza kujitambulisha kwa jina lake mwenyewe, ndio tuko naye hapa kwa siku ya leo. Rwanda sasa amekuwa ni msanii na anafanya vizuri kabisa kwenye sanaa ya uchekeshaji nchini Rwanda. Meme Momo, karibu sana.
as.
Nafurahi kukuona live. Nimezoea kukuona tu ukiwa kwenye subu. Sasa leo nimebahatika kwa mara nyingine kukuona live baada ya miaka mingi kutoka Burundi. Kwa kuanza, subu ni nini?
Subu kama subu ni short comedy.
Short comedy eh?
Short comedy inayofurahisha watu, jamii wenye stresi, wadogo, wakubwa. Alafu subu, nikisema neno la subu linasema nini kwa urefu? Ni subhanallah.
Kwa nini umechagua subhanallah? Rwanda mnaelewa sana Kiarabu au kwa nini subhanallah?
Rwanda
Tunazoea hiyo subhanallah, mtu anaisema wakati ambapo ameshtuka au ameshangazwa na kitu ndo anasema subhanallah. Kwa nini?
na hata mi nimependa kuitia hivyo kwa sababu subhanallah, ile komedi yangu ni komedi ina vituko vingi sana, na vile vituko ndio vinatokea mkuwa ni ile subhanallah. Kituko kikitokea ni subhanallah,
Yani vituko vya kwenye jamii, mtu akishangaa subhanallah.
subhanallah.
Na nafikiri kwa sababu umo kwenye jamii ya Waswahili au niseme Waislamu, Rwanda, Nyamirambo, yani ni vituko vya nyumbani niseme hivyo, au nitakuwa nimekosea nikisema subhanallah umeitumia kwa ajili ya vituko vya nyumbani?
Mi nimeitumia kwa vituko vya nyumbani na wenda na wengine ambao wajui subhanallah inasema nini, huenda wanaweza kasikia ni Kiarabu ila hawaelewi kinasema nini, maana yake nini.
Maana yake nini hawaelewi? Ndio.
Ya waelewe, wajue subhanallah ni kama kusema ni kituko yani. Yani kwa Kiswahili naweza nikakiongelea aje vile ukinikosoa.
Hatuwezi kukosoa kwa sababu ni neno au terme yako, umeona ukitumia hii ndio itakusongesha mbele vizuri.
Ya ndo hivyo basi, ni vituko yani.
Haya, una malengo gani sasa ya vituko, yani kwenye hii nini yako subhanallah ambao umeanzisha, malengo yako ni yapi wakati wa kuchekesha? Ni kuchekesha tu watu wacheke ishie hapo au kuna malengo mengine?
Malengo mengine ni kazi, ni kazi sababu siwezi nikafanya hivi hivi niwe ni wa kufurahisha tu jamii
Ndio.
inafanyiwa bure. Ni kwanza tuna support ndani pesa nyingi sana ili hiyo ya kwa ndani ili tufanye kazi nzuri sana ifanane vizuri, so na iweze kutembea, isiwe ya Rwanda tu, iweze kutembea na nchi zingine.
Mnawekeza pesa nyingi ili muweze kufanya kazi vizuri. Ndio.
Na kwenye subu najaribu kutia ndani Kiswahili ili majirani waelewe, Wakongomani, wa Tanzania, Warundi.
Watanzania wewe. Na Warundi sio majirani kwa sababu Kirundi na Kinyarwanda sidhani kama kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti ni ndogo sana. Kwa mfano pilipili. Mnasemaje pilipili kwa Kinyarwanda?
Urusenda
Lakini pilipili kwa Kirundi
kwa Kirundi ewa wanaita kama ni sisi.
ubunyobwa.
Unyuka kama hiyo ni kwa Kinyarwanda, lakini ni karanga.
Karanga, umeshaona karanga ndio afu kwa Kirundi?
Kwa Kirundi sikumbuki kabisa. Ni
Ipilipili.
Ah no, karanga.
Ubuyoba.
Hivi yoba, umeona wewe amesahau
ya
Ibiyoba.
Kirundi.
sio buyoba, sio buyoba, anakudanganya huyu.
Anadanganya.
Ya
Ibiyoba.
Okay.
ni pilipili kama jinsi walisema, tuseme hivyo.
Okay, umeona ni tofauti ni ndogo sana lakini haina tatizo sababu huyu anaelewa hiki, yani hakuna shida kabisa.
Ya wanaelewa. Naweza nikaongea ni juu Burundi wanaongea Kiswahili sana zaidi ya Rwanda. Yani wanaji update sana kwa Kiswahili.
Lugha yao ya naam, wewe unataka Kiswahili kama kiwe kipya hivi.
Ya ndo naweza nikaongea hivyo labda.
Ndiyo. Na ukizungumzia hiyo, yani nipe mfano wa kitu ambacho uliona umekicheza alafu kika kama vile kuna fundisho kubwa, either message kubwa watu walipokea vizuri na ndio ikawa kama vile njia ya kukutoa.
Ya viko vingi sana, viko vingi lakini acha niongee.
Si ni moja tu basi, mimi nitakuuliza vyote hivyo, ni kimoja tu.
Na umeniomba kimoja. Naweza nikakumbuka kuna comedy nimefanya ya kuhusu sio matapeli, waizi tu.
Wezi. Yeah.
Ya, walikuwa waliiba manguo kwenye kamba.
Sasa nguo hizo zilikuwa, palikuwa suruali niliuza Kongo, ilikuwa iko Ebolo.
Ulinunua Kongo.
Ebolo.
Usishangae Kiswahili cha Burundi, Kongo, Tanzania kuna tofauti kidogo, sababu amekwambia kuuza, aliuza Kongo, manake alinunua Kongo akaleta Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna Kiswahili ambacho utakuwa hukuelewa, tuandikie kwenye comment, tutakujibu alimaanisha nini. Naam, ulivyoleta
Yeah. Yeah. Ndo hiyo suruali nimeuza Kongo, niseme hivyo.
ndio. Ndio.
Kununua Kongo nimeileta nyumbani, waizi wakachukua. Sasa ilikuwa emo Ebola. So unasikia wamwizi wamechukua hii suruali wakapeleka, inamaanisha kuwa hiyo Ebola itaenda isambae kote, ikasambae.
Ikasambayo huko ndio.
Ya, ilikuwa iko mafundisho juu iliwahi kutokea hicho kitu kiliwahi kutokea Kongo. Kuna wezi waliingia hospitali wakaiba nguo za wale wanavaga za Ebola tu.
Ndio.
Wale wanaenda kuchukua watu wamefariki na Ebola, walioumwa na Ebola, wakaiba wakapeleka. Na mimi nikasema acha nitoe hiyo content nifanye comedy. Ya, nilifanya ikapendwa hadi leo.
Subhanallah. Na mavazi yako wakati tunapoangalia tunaona unavaa Kiswahili, niseme hivyo, kuna mtobo ile kalamchele, kanzu, fimbo, babu fulani hivi wa Kiswahili, babu wa Nyamirambo, babu fulani hivi wa Buyenzi, ndevu nyeupe.
Subhanallah. Na kwa ndevu nyeupe
Kwa nini ulichukua hiyo ya kuwa babu, baba? Kwa nini ulichukua hiyo?
ndo staili za hao watu au wazee wetu wa huko Biryogo, niseme hivyo, Buyenzi, Biryogo, yani Uswahilini hivyo.
Wazee wetu yani. Buyenzi, Biryogo, Uswahilini yani. Lakini kuna kingine tukiangalia tunaona mara nyingi unagusia nisemeje, kausharati fulani hivi, babu akiona nafikiri unanielewa, akiona mwanamke kitu kizima hivi anashtuka.
Ya kitu kizima yani.
Yani mara nyingi huwa inaenda huko. Kwa nini?
Kwanza kwa huyu muda nijiseme kama mwana, ndo jina natumiaga kwenye kazi yangu ya comedy.
Ndio.
Nikirejea kwenye ile style ya kibabu, ndo tabia zetu.
Tabia zenu au watoto wa Rwanda wanatisha, ndio maana hata babu zetu wanatisha.
Sio Warwanda peke yao, sio Warwanda peke yao, sehemu zote ndo tabia zetu.
Ndio.
Ukikaa kwenye kahawa kule, pakipita mtoto alivaa kanga yake, yani atakosa kumkula kinyungutu mwenzake, umemuona huyo?
Umeona hiyo? Yani sio tu Rwanda au Uswahilini, yani ni tabia yetu wanaume.
Sehemu zote. Ya.
Yani hata kama nafikiri una mtoto mkali wa Kinyarwanda, lakini akipita hata mwingine barabarani utashtuka.
Unapaswa kushtuka useme, acha basi nipitishe jicho, astaghfirullah, astaghfirullah, mambo kama hayo.
Subhanallah. Yeah, vizuri sana. Sasa unajiona nani baadaye?
Mie baadaye kabla sijafika, ila natamani nikifika nijione mtu sujaa, nijione kama mimi, kama mwana.
Kwa nini hujafika? Kwa kufanya nini sasa hapo?
Kwa
Tayari umeshafika sasa hii, mwanao unajulikana.
kivyangu mimi naona sijafika.
Sasa utafanya nini ili uweze kufika? Aidha ni juhudi gani ambazo unafanya ili uweze kufika huko?
Inaomba nitumike sana, nifanye kazi nyingi sana nzuri, jamii wataweza kupenda. Yaani kazi zangu zitembee kwa majirani zetu hapa, Warundi, Watanzania, Wakongomani, waweze kuelewa kazi yetu.
Ndiyo.
Ya, na ndo maana vile nakuwa na
Umeweka subtitle nafikiri.
nimeweka subtitle, nimegeuza lugha, nimesema Kirundi, nimesema Kinyarwanda, nimesema Kiswahili. Ya, hayo yote.
Subtitle Kiingereza ila kuvutia hivyo.
Naam.
Alafu mke wako mara nyingi huwa ni polisi. Kwa nini umemchukua mwanamke polisi?
Kumchukua mwanamke polisi nafikiri ndo angeniweza.
Kwani ni mkorofi wewe manake?
Mi ni mkorofi sana, ukiangalia napenda wamama wa watu, watoto wadogo wa watu, afu siku watanifunga miaka 25 sio midogo.
Ndio.
Subhanallah.
Yeah.
Ya, ila haiwezi katokea, sio ndo tabia yangu. Mama polisi nilipenda awepo juu ilikuwa ni creativity.
Ndio.
Niliwaza nikasema nikimtia huyu naweza nikatoa comedy nyingi sana
Ndio, yani umemweka pale ili mzidi kupata inspiration ya kuendelea na ndio.
ya kuendelea. Inspiration ilikuwa moja, ile ikaleta zingine nyingi sana.
Na mpaka leo bado zinaendelea.
Nikasema na bado zinaendelea tena, na bado ningaliki naye.
Ukasema utaendelea hivyo.
Naam.
Sasa ni changamoto zipi ambazo umekwisha pata tangu uanze Subu kuirusha mtandaoni? Yaani wakati wako wa kazi, yani mpaka leo ni changamoto zipi ambazo huwa unapata? Changamoto na nielewa Kiswahili kidogo kinasumbua.
Changamoto naelewa kuna changamoto haziwezi kuwa nyingi sana, ila changamoto inakuwa for my side, huwa nakosaga time.
Unakosaje time na ndio muda ambao unaji au kuna kazi nyingine unayofanya?
Kuna kazi ingine.
Unauzisha virai. Rwanda nasikia viazi vingi sana, kwa hiyo labda huku kuna comedy, huku unauzisha virai.
Hapana.
Anauza viazi mviringo, viazi mbatata labda.
Siuzi hiyo. Sema kazi ingine naweza kuwa nafaa pembeni, bado mimi ningali nyumbani.
Mtoto wa mama au?
Ya, niko karibu ya mama, mtoto wa mama.
Ndio.
Mama ananihitaji.
Lakini mtoto wa mama anajitegemea.
Ya, naam.
Na unachokipata nafikiri unamgawia kidogo bi mkubwa nyumbani.
Na yakipata ananigawia kidogo.
Anakusaidiza kwenye kazi zako.
Naam, hivyo.
Vizuri sana.
Sasa mama wangu hivi amekuwa na miaka tumefika eko, inabidi tuwe karibu.
Karibu yao.
Ya, karibu na wazazi. Japokuwa yote tunayafanya, ile ndo taa Mwenyezi Mungu alitupa. Ya, ile taa kesho kesho kutwa huwezi ukajua. Ya, inaweza ikatokea naishi mbali na yeye. Na napaswa kuwa stress vile vile.
Ningekuulizia mama yuko wapi sasa hivi?
Mama iko wapi nini? Ndio nakutana hizo changamoto nikizipata, huwa naweza nikaamka asubuhi mama ameamka vibaya.
Ila hujatuambia ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye kazi lakini.
Kwenye kazi, okay. Kwenye kazi ndio hizo niko naongelea. Naweza nikaamka niko yani nataka kwenda huko kufanya kazi zangu. Nafika huko, kabla sijaenda unasikia mama ameamka vibaya nini, peleke hospitali, kazi zinaharibika.
Nasubiri siku nyingine.
Na siku nyingine mambo kama hayo, changamoto zingine. Nakumbuka kuna siku tulifika kwenye seti wakatuiba mabetri,
Betri zikaibiwa za kamera, eh?
zikaibiwa. Ya, hiyo siku iliniuma sana na siku ilikuwa mbaya sana. Hizo changamoto kama hizo tu.
Au hamna security ndio maana mnafikia mpaka kuibiwa
Hii security iko, nimeongeza watu wa kuchunga mambo ya kazi, yani vifaa ya mambo ya kazi.
vifaa vya kazi. Ukiangalia Subu unaona watu watatu nafikiri ndio principal, sijui kama ndio hao.
Naam.
Kuna wewe mzee wa Subhanallah, kuna Ndekwe Fokoloyo ndio jina lake, na kuna mke wako jina lake nani?
Naam. Pokoloyo. Naam. Afande.
Afande, jina la kazi anaitwa nani?
Jina la kazi namuita Afande, madam.
Madam Afande, manake nafikiri unamuogopa mpaka unafikiri
Yaani namheshimia hadi siwezi nikamuita kwenye jina lake.
vizuri sana. Au mlikutana vipi?
Kutana naye tulikutanishwa na boss.
Ndiyo.
Bosi wetu ndo alitukutanisha naye, ila expressions zimetoka kwetu.
Inspiration.
Ya, tumeomba mtu kama ule ili tufanye kazi.
Ndiyo. Mmeomba we na nani? We na Ndekwe?
Mimi na Ndekwe.
Sandoge naambia sasa we na Ndekwe mmekutana vipi na Ndekwe mpaka kufika kukutana na Madam Paul, Madam Afande?
Mimi na Ndekwe ni story ndefu sana, lakini nakumbuka siku hiyo nilikuwa bado niko mgeni hapa Rwanda, Kigali. Nikaanza movie zangu quartier, banasema ni mubikari.
Maana yake nini?
Yani movie za chochoroni.
Chochoroni.
Ya, asante sana cameraman.
Kameramani anaelewa vizuri sana.
Anaelewa.
Asante sana. Naam.
Sa kwenye chochoroni hivyo, ila unapotumika vitu vizuri huwa unapata matokeo mazuri.
Naam.
Nilikutana na watu wazuri wanajua kutumika, tulitumika nao, ndipo tulikutana na Ndekwe.
Wanajua thamani ya sanaa, ndio, na kipaji pia.
Naam, kipaji, mambo kama hayo. Tulifanya na Ndekwe kwa muda mrefu, karibu miaka 2. Tukakuwa kama wandugu vile, tukawa tunaelewana. Sasa mimi naishiwa mtu tuko kwenye crew moya, hatushwani, hatupigani, yani tunakaa vizuri, tunafanya kazi vizuri.
Unafanya kazi vizuri pamoja.
Nikasema Ndekwe unajituma na mimi najituma, unaona aje tukianza tukifanya yetu kwanza.
Tufanye hivi.
Tulianza kabla tujaanza kutumika ku Red Blue JD, tulianza kutumika na mtu fulani huko, alikuwa anaangaliwa na watu wadogo. Kufanya kutumika tumika hivyo, zilienda zinatembea.
Habari zinatembea
Ya, zinaenda zinatembea kidogo kidogo. Siku moja ndo nimeenda nikaonana na bosi wangu hivyo wa Red Blue JD.
wa Red Blue. Yaani Red Blue ndio inakusimamieni kazi zenu na kuwaongoza vizuri sana.
Ya, ndio inasimamia kazi zangu. Nikutana na Red Blue JD ambaye ndo JD, nikaongea naye nikamwambia mimi ni mcheza filamu, ni mcheza comedy, so nilikuwa naomba msaada. Akaniambia okay, msaada kama unataka nikusaidia, lakini napaswa kuona
Shirikiana.
Kazi yako umeshafanya nini?
Kazi yako. Na nikamwonyesha kazi tulifanya na Ndekwe, tuliact huko miaka hiyo iliyopita.
Mm. Mm. Mm.
Akapenda ile kazi ya ushehe, akasema hii nimeipenda.
Ya ushehe.
Zilikuwa nyingi sana
Kitu gani kilimchekesha kwenye ushehe au kilichomvutia?
kwenye ushehe. Aliona ya kwanza aliona ni wake wawili, afu walikuwa kama Waswahili
Mm.
wameondokaga tu, ila aliwapenda sana, akapenda gisi wanavyoact, afu akaangalia na sisi gisi tunavyoact, akasema hawa watu kabisa mi nawataka katika maisha yangu, siwezi nikaomba, wanafaa.
Mm. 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 Wanafaa.
Akaanza akaformile pesa nini, hadi leo
Mm.
yeye ndo ananisaidia, anatusaidia mi na Ndekwe Pokololo.
Vizuri sana. Na umezungumzia kuenea eneo zima hili la tuseme East Africa, Congo sehemu huko. Sasa unajionaje kwenye Kiswahili? Mnaweza kweli mkakimbiza kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili siwezi nikasema kama naweza nikakimbiza
Kukimbiza maanake ni kuingia kwenye game.
la Kiswahili, naweza nikaingia sababu lugha,
Ndio. Ndio. Wewe peke yako au na kundi lako zima?
kundi langu nzima linaweza likaingia, sababu tunapofika hivi hata Ndekwe ashajua Kiswahili, kwa sababu mi mara nyingi huwa napenda kumwambia Kiswahili tu.
Lakini Kiswahili nafikiri nyie wasanii wa Burundi, Rwanda mna kile ambacho watu wanaita complex, ndio utanielewa vizuri. Yaani Kiswahili chenu cha Burundi, cha Kongo, cha Rwanda huwa hamkipendi watu wakisikie, mnataka muwe kama wa Tanzania.
Naam.
Kwa nini? Kwa nini hivyo? Kwa nini usitumie tu Kiswahili chako unavyozungumza Rwanda ndio hivyo hivyo uongee watu wasikie ujumbe uliokuwa nao?
Mi sijui ni kwa nini,
Na wewe uko hivyo kumbe.
hata mi naweza nikasema niko hivyo, nikufiche kwa nini? Sikufichi, mi sijui ni kwa nini.
Huoni kama ni unakuwa umeficha uhalisia fulani?
Lakini unajua leo dunia kwa inafika, unaweza ukatoka hapo unaenda Burundi, ukiongea Kirundi wakisikia Kinyarwanda wanasema wewe ni Mnyarwanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukatoka hapa, unaweza ukatoka Burundi unakia Rwanda, ukiongea Kinyarwanda wakisikia Kirundi wanasema uko Mrundi, na Kiswahili ndio hivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hauwezi ukachagua ni kwa nini, bora tu ujifanye mjuaji.
Sasa mjuaji unakuwa umekimbia uhalisia wako. Usijifanye Mtanzania Kiswahili cha Tanzania na wewe hukijui Kiswahili cha Tanzania. Kwa mfano inakuziwia kuendelea.
Aya,
Kwa mfano ukitaka kuact unaigiza kwa Kiswahili cha hapa hapa Nyamirambo, cha Rwanda.
naam, nitaakti hapa hapa Nyamirambo.
Nafikiri ndio inaweza ikawa nzuri zaidi. Kwa sababu ukiona Wakenya wanavyoigiza Kiswahili chao vile cha Kenya, naenda kwa nyumba, nimetoka kwa hivi, kwa basi.
Naam, naam, naelewa, ila sifikiri kuwa
Au ni kama ndio itachekesha zaidi.
ya itachekesha zaidi, ila sijui sometime natumikisha Swahili yote.
Labda mtajaribu baadaye. Lakini ni kwenye mipango yenu au bado kwa sasa?
Baadaye kutumia Swahili mi natumia, tunachanga
Kiswahili ndio. Au kuchanganya, no. Yaani mwanzo mpaka mwisho wa Kiswahili, lakini mazingira ya Nyamirambo, mazingira ya Uswahili, hiyo bado ni kuchanganya.
hapo bado kwanza. Naam, labda tukifanya featuring,
Mm.
huenda tukifanya featuring na zingine mainchi tunaweza tukakuwa update ya kutumia Kiswahili, ila tusisahau lugha ya kwetu.
Mm. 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 Lugha ya nyumbani ndio, lugha mama.
Ya siku zote hata ukienda kutafuta maisha huko, kumbuka nyumbani.
Lugha ya nyumbani. Kwa hiyo ni moja ya ushauri ambao unawapa watu kuwa na lugha ya asili.
Na lugha ya asili inabidi uwe na lugha ya asili, usisahau. Naongea tena Kiswahili ya Tanzania vile.
Vizuri sana. Huyo anaitwa Meme, Mohamed Meme, kijana kutoka Bwiza kama sikujichanganya. Ni hivyo.
Na
Tupe story yako kidogo Bwiza, kidogo Bwiza, mpaka kuona hujishangai kuona umeingia kwenye comedy na ulikoanzia.
mimi naona labda niko na utofauti fulani. Niko kwenye comedy na niko kwenye filamu serious, niko serious.
Ndiyo.
Nikiwa kwenye filamu za serious nakuwa serious.
Yaani mwigizaji mahiri.
Naam, nikiwa kwenye comedy basi nakuwa hivyo hivyo kama kikomedy comedy tu.
Mhm. Mhm.
Maisha ya kama jinsi unavyoonaga tu nikifanyaga ile subu comedy ule mzee, yani maisha ya vile ya nikikuwa kwenye maisha ya watoto wa kitajiri nini, naendana na yote hivyo.
Subu. Ndiyo. Ndiyo. Umesema filamu za, yani kuna comedy na filamu. Hiyo nini ni tena?
Comedy na filamu, kuna filamu ziko serious.
Ipi hiyo umeshafanya iko serious?
Pako Matayo High School
Unamaanisha? Yaani kuna nyingine kinyume ya Ya Subu inaitwa Matayo Matai High School.
Ya Subu Comedy, ya kuna ingine Matayo High School.
Nasikia ni jina la shule.
Ya ni ya shule hivi,
Yaani inazungumzia nini?
mazingira ya shule tu,
Wanafunzi, walimu.
wanafunzi, walimu gisi wanavyoongeza wanafunzi manota, kuchukua rushwa, wanafunzi kupendana, kupeana mamimba, maisha ya kawaida kule shule tu. Yani
Na hiyo wewe ndio mwigizaji mkuu nafikiri kwenye au?
naam, niko kwenye waigizaji wakuu watatu.
Okay, turudi nyuma basi. Nilikuuliza kuhusu Bwiza. Bwiza ulikuwa zako sokoni nafikiri. Ulikuwa mwanafunzi shehe sokoni.
Yeah.
Sasa leo nakuona kwenye filamu. Tupe kwa ufupi tu ili na sisi uwe kama vile umetushtua kidogo, labda kuna talent ambazo zimejificha.
Kuhusu Bwiza ambayo ni Burundi, pale nilikuwa nikifanya ya mambo ya filamu, ila yalikuwa bado hayajapanda juu zaidi, sababu Burundi mwaka huo mimi nilikuwa nikifanya ilikuwa hakuna matokeo, ila alhamdulillah kwa sasa niko na vile kuna mambo yako yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Ya nilipotoka huko Burundi ndo nilikia kuendelea hapa, ila Burundi nimestruggle sana
Kwenye sanaa, yani kwenye na kipaji chako.
ya na kipaji changu cha sanaa nimestruggle sana sana. Nilipofika hapa sasa ndo nimestruggle zaidi pa kutoka, nikakutana na watu wako serious.
Mpaka kutoka. Wakaelewa kipaji chako.
Naam,
Yaani naweza nikachukulia kwamba kipaji chako ulichokuwa nacho Burundi kama vile hawakukujali.
naam,
Ulipofika hapa ukastruggle, lakini wakaona struggle yako, wakaona kweli huyu mtu anafaa.
naam, ndio ilikuwa hivyo tu.
Ndiyo. Kwa hiyo sijui kama kuna kingine cha kuongeza, nisikuchoshi, tusichoshane, maanake labda una kazi zako sahihi, kwa sababu Kigali hamna Jumapili wala Jumamosi.
Kabisa. Na hivyo nilikuwa niko naondoka kama jinsi unaona hapa, ila mi nashukuru sana. Nashukuru sana nimekutana na wewe. Siku nyingi nilikuwa nikikufuatilia kwenye social media, Facebook, Instagram, YouTube.
Ndiyo.
Ni kama sisahau KYATA Online.
Online, ndio.
Ya, umeona sisahau
Kuna sanaa, historia, utamaduni, vitu vingi, jamii, ndio.
vitu vingi sana. Alafu napenda kusikia Kiswahili, nikae tu nisikie mambo yote, kama ni hiyo sanaa, utamaduni, nini nini nini, napenda kuisikia kwenye Kiswahili.
Uwepo.
Naam.
Kwa kumalizia, tupe basi salamu za mwisho kwa kizazi kipya, aidha wale ambao wanaweza kuwa wana vipaji lakini wanashindwa kuvitoa kutokana labda na changamoto, familia na mambo kama hayo. Tumalizie kwa hilo.
Kwa hapo naweza nikasema watu ambao wako nyuma yangu ambao ni wadogo zangu, naweza nikawashauri kuwa someni. Mbele ya yote someni. Ukishasoma, kipaji na masomo
Vitu viwili,
ni vitu viwili viko na sense yani nzuri sana.
ndio.
Unaweza ukatokea kuwa mtu mkubwa kwa kupitia kipaji chako na masomo.
Na masomo, ndio.
Alafu haya mambo yanaomba uvumilivu, adabu, kuwa na adabu nyingi sana, heshima, mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo wako, utafika kwenye unataka kufika kabisa.
Ndio, ndio. Mafanzo na tusahau.
Mafanzi siwezi nikawasahau.
Tumesema tu waheshimu hao mafanzo, kama vile umetutupa.
Mafanzi nilikuwa sijafika kwenye mafanzi wao.
Anajitetea, ndio hivyo yani. Wajanja sana.
Mafanzi siwezi kawasahau mafanzi wangu. Waendelee kunisapoti na mimi niko ajili yao, nitazidi kuwafanyia mambo mazuri sana.
Ndio.
Hata wengine wageni wafanzi, tuko hapa ajili yenu. Wazidi kusubscribe, kucomment, kushare kwenye Subu Comedy Red Blue JD. Naam.
Naam, asante sana Meme Mohamed, kiongozi aidha mchekeshaji huyu tuko naye hapa kwa siku ya leo. Nimefurahi sana kuonana naye. Kwa hiyo KYATA Online ningekuombeni tu muweze kusubscribe kwa sababu tuna mengi ya kukuleteni. Tumetembelea East Africa na kile ambacho tumebahatika leo kukuleteni ni story kidogo ya Meme alivyo, ya Mr. Subu, acha mimi nimwite Subu, alivyoanza mpaka wapi amekufikia kwa sasa. Meme, nashukuru sana.
Naam. Siku nyingine nitaongea kwa urefu zaidi inshallah tukionana.
Yaani haya hayatoshi, kuna mengi.
Haya toshi, kuna mengi sana.
Au kwa sababu tumesimama hapa.
Ya Tumekutana hivi hivi, nilikuwa niko busy, hata na wewe kwanza ndo naona vile.
So mimi nilikuwa na mua wangu hapa, lakini teknolojia ndio imesaidia niseme hivyo.
Naam, ila siku nyingine vile inshallah ikiwezekana nitakwambia story yangu urefu nilipoanza haya mambo.
Kwa urefu. Vizuri sana. Asante sana. Umeona teknolojia inavyosaidia, tumekutana tu kibahati bahati, niko zangu natafuna mua. Ukikumbuka hata historia kidogo, na historia ya mua, ukoloni, unakumbuka hicho?
Sijakogota vizuri.
La traite négrière, biashara ya utumwa. Wazungu walitoka kwao huko Ulaya kuja Africa kutafuta mua tu, mua. Walivyogundua kuna mua, ikabidi wawachukue ndugu zetu wakawapeleka huko katika visiwa vya bahari ya Atlantiki, Marekani huko kwenda kuwalimisha miwa ili waweze kupata sukari ya kupeleka kwa. Kwa hiyo nilivyoona mua nikapata uchungu, nikasema acha nile basi, hichi kinanikumbusha mambo mengi. Kama hujui basi sukari inatoka hapa. Asante sana.